Korona ni adui mbaya ambaye haitakiwi sisi kama kanisa au jamii kumfanyia mzaha. Kwa hiyo unapokuwa unatoa taarifa ambazo sio za kweli na uhakika, unafanya mzaha. Sasa hivi watu katika dunia hii wana shida ambayo si ya kawaida. Watu wanakimbia nyumba zao nzuri, wanaacha fedha zao, wanaacha magari yao. Mtu anaona afadhali aondoke na mbwa aende kukaa mahala ambapo anahisi kuwa ni salama. Kwa hiyo katika kipindi hiki nafikiri wote tunapaswa kuwa mabalozi ambao tutakuwa na ujumbe wa kuwatuliza watu moyo. Basi waambie watu kwamba simameni tu, korona itapita. Kuna mambo mengi sana ambayo yalipita mabaya, lakini leo imebaki kuwa ni historia. Kwa hiyo nilikuwa napenda kusema kwamba ni mbaya, haitakiwi kusambaza vitu ambavyo wewe haujaambiwa kwamba usambaze, alafu vitu hivyo vinatia hofu. Unajua katika vita hii nasema kwamba hii ni vita, wako watu ambao wengine watakufa si kwamba wana korona, lakini kwa sababu wamejengewa hofu. Maana hata leo si kila kikohozi kwamba ni korona, si kila mafua kwamba ni korona, lakini leo kuna watu watakufa kwa sababu ya kujengewa hofu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kanisa la Buhemba, naomba tujihadhari sana. Tulifanya hivyo bila kujua. Unafanya vitu kama msemaji wa wizara husika, lakini kumbe hata hujui. Madaktari wamenyamaza kimya, manesi wamenyamaza kimya. Sasa wewe kwa sababu umepokea taarifa unaongea vitu vya uongo. Kwa hiyo ni marufuku kupokea taarifa za uongo na kuzieneza kwamba hakuna ibada. Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano. Ndugu zangu wapendwa, tunaye jemedari mzuri, mimi nampenda. Wakati watu wamezimia mioyo, wamekata tamaa, hakuna kutoka ndani, lakini anasema chapa kazi. Wakati wengine wanasema hakuna kwenda makanisani wala kwenye nyumba za ibada, yeye anasema kwamba Mungu ana nguvu kuliko shetani. Unajua, tunapokuwa na mfalme mtawala ambaye ni jasiri, na hii ndio sifa ya kiongozi. Wakati wengine wameanguka, yeye anasimama anawaambia msimame, msianguke tena.
Veronica Mwita Bilali, ninasali katika kanisa la EAGT Buhemba kwa Mchungaji Thomas Ryoba. Ibada ya leo imekuwa ni ibada ya baraka. Kwanza tumepata ufufuo wa kimwili, tumehamasishwa pia kumtegemea Mungu hata katika wakati huu ambao tuna hili janga la Corona. Hatutakiwi kuwa na hofu. Ukiangalia duniani kote, yani ni rais wa kwetu tu ndo anazidi kusisitiza kwamba tusali na kumtegemea Mungu.
Pamoja na kuwa leo ni siku ya kumbukumbu ya kufufuka kwa Bwana Yesu, lakini pia kwa swala la ugonjwa huu wa Corona tunawasisitiza kwamba waendelee kufuata maagizo ya serikali.
Tunaye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni John Joseph Pombe Magufuli, amekuwa akisisitiza kwamba licha ya mambo mengi kuwepo, licha ya Corona na watu wengi kuuawa kulingana na janga hili, lakini amewasisitiza watu wachape kazi, kumaanisha kwamba ni rais ambaye anawatia moyo watu wake, hasa wakati huu mgumu ambapo watu wanalia na kunung'unika, wengine wangekata tamaa kabisa, lakini yeye ameendelea kututia moyo kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ni waase wananchi wenzangu na wapendwa ambao mnanisikia na kuniona sasa kwamba Wakati huu ni wakati ambao tunatakiwa kuwa makini kuliko wakati mwingine.